Yes, nadhani wale wengi wanafahamu kwamba msanii Alikiba wiki hii aliweza kuachia ngoma mpya ambayo inafahamika kama Ubuyu. Ni ngoma kali, ni ngoma ambayo ina mahadhi ya singeli, na baada ya siku kadhaa kupita tuliona ngoma hiyo ikiwa imeondolewa katika mtandao wa YouTube, mtandao ambao wasanii wengi wamekuwa wakiamini ndio platform ambayo inaweza kuwafikisha watazamaji wengi ama wafuasi wao wengi katika kuangalia, kwa sababu tumeona YouTube imekuwa imeenea katika kila pembe ya dunia hii. So baada ya kuondolewa kwa wimbo huo, design fulani ilikuwa kama imestakisha sasa kutokana na wadau wengi ama wafuasi wengi kutopata wimbo huo katika mtandao huo wa YouTube. Then baada ya management ya Alikiba kufuatilia kwa kina, ukarudishwa baada ya siku kama 3 kupita, na baada ya kurudishwa tumeona sasa mwendelezo wake umekuwa si ule ama si kasi ile ambayo ilianza nayo siku ya kwanza, kutokana tayari imekuwa imerudi kwa kipindi cha pili, lakini mashabiki design fulani kama wamepotea ama wamepoteana kutazama wimbo huo. Sasa nakuletea uchambuzi wa kina sababu ambazo zimefanya wimbo huo sasa kudorola kidogo kuliko spidi ile ya awali ambayo walikuwa wakianza nayo. Ikumbukwe siku ambayo wimbo huu umerudishwa ndiyo siku ambayo msanii Marioo ameweza kuachia video ya ngoma yake ya Hahaha, video ambayo inaonekana ndiyo video kali na bora kwa mwaka mzima huu kwa wasanii wote, kwa sababu ni video ambayo imekutanisha mastaa wengi, lakini pia imeshutiwa vizuri, quality ya mwanga iko sawa, lakini pia zile touches za cameraman na director wa video hii kiukweli wameweza kucheza kiufundi zaidi zaidi zaidi. Story imetulia, lakini pia muonekano wa kila mhusika katika video hile umekuwa ni mzuri sana. So video hii ya Hahaha imewafanya mashabiki wengi kusahau kama mfalme Bongo Flava Alikiba ameachia traki ile ya Ubuyu, and then wanadili na video hii ya Marioo, kitu ambacho kinafanya wimbo wa Alikiba kustaki ama kupungua kasi ya watazamaji. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba ngoma hiyo kipindi ambacho imeondolewa katika mtandao wa YouTube, kuna baadhi ya watu ambao huwa wana tabia ya kudownload na wamekuwa nazo. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Alikiba ambao walikuwa wakiulizia ngoma mpya ya Alikiba na kama hawaioni katika mtandao wa YouTube, wamekuwa wakichukua kutoka kwa watu ambao tayari wameshi download and then wanaiangalia. Kwa hiyo baada ya kuiona, hata ilivyokuja kurudi siku kadhaa, haikuwa tena na sababu ya kuendelea kwenda kuitazama kule aliyakuwa tayari mtu ameshaitazama katika simu yake ama katika tablet zake ama kifaa chochote ambacho anatumia kutazamia baada ya kuwa imekuwa downloaded. So hizi ni sababu ambazo zimefanya msanii Alikiba ama wimbo wake mpya huo kushindwa kuwa na kasi ile ya awali ambayo tuliona ni kasi kubwa sana ambayo ilianza nayo, and then baada ya kurudi tumeona kasi imepungua sana. Ni sababu hizo ya kuondolewa kwa wimbo huo ndani ya mtandao wa YouTube kwa siku kadhaa, lakini pia video ya Marioo imekuwa ni video ambayo imekuja kuteketeza ngoma zote mpya ambazo zimeachiwa katika siku hizi za hivi karibuni, na imekuwa talk of the town, na ndio maana nyimbo kama Ubuyu, lakini pia kuna nyimbo zingine za wasanii wengine ambao wameachia wiki hii zimekuwa kama zimepotezewa design fulani kutokana na mashabiki wengi kudili na kile ambacho wanakiona the best. So kwa sasa Alikiba inatakiwa ajipange tena kuachia ngoma nyingine ili aweze kuzidi kufanya vizuri. Ni hayo tu ambayo nataka nikujuze mwanafamilia wa Mapro TV. Tafadhali hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usipitwe na updates zote kila siku.